Si ndio ndugu zangu? Tuliwaaminisha Watanzania kwamba kuna mambo kadha wa kadha lazima tuyasimamie yatekelezwe. Chama cha Mapinduzi wakati wote kimekuwa kikiahidi vitu ambavyo kina uwezo wa kutekeleza, si ndio jamani? Sasa tumetekeleza mengi. Kwa kipande chetu cha Chunya, upande wa miundombinu, Chama cha Mapinduzi kiliahidi kuboresha barabara zetu. Sisi wana Matundasi hapa tulipo ni mashahidi wazuri. Dalili za lami jamani, tunaziona hatuzioni? Tuna la kusema hatuna? Lazima tubaki tushukuru na lazima tuwe kifua mbele, tujieleze. Mheshimiwa John Pombe Magufuli mwaka 2019 mwezi wa 4 alikuja Mbeya, alikuja na Chunya, akatuhakikishia anaendelea kusogeza kilomita 39 kutoka Chunya mjini mpaka hapo Makongorosi. Magufuli oye! Na hapo sio kwamba amefika. Hii barabara itakwenda kiwango kwa kiwango, umbali kwa umbali, mpaka tuhakikishe tunawafikia wenzetu wa Manyoni kwa upande wa Singida, lakini vile vile tutakwenda kukutana na wenzetu wa Tabora. Hiyo ndio dhamira ya Chama cha Mapinduzi, na serikali ambayo iko madarakani kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi itahakikisha barabara hii itapitiwa kwa lami mpaka kuunganisha hiyo mikoa miwili ambayo itaendelea kutusambaza kwenye mikoa mingine. CCM oye! Lakini vile vile Chama cha Mapinduzi kilituahidi lazima huduma za afya ziboreshwe, si ndio jamani? Makongorosi pale mji mdogo kuna kituo cha afya, ujenzi unaendelea. Ujenzi ule wananchi ninyi ndio mlianzisha maboma yale, lakini halmashauri iliweza kutoa sehemu yake. Mheshimiwa Rais alipokuja akatupa milioni 200. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika alikuja kufanya pale harambee. Harambee ambayo ilianzishwa na wakina mama shupavu. Mheshimiwa Diwani Sofia aliungana na wenzie, waliandaa harambee nzuri sana. Mheshimiwa Tulia alitusaidia tukapata milioni 70. Mimi mkuu wa wilaya natokana na Chama cha Mapinduzi, ndio maana wanasema mimi ni kamisa. Kwa hiyo mimi popote pale sipepesi macho, mimi ni Chama cha Mapinduzi. Niko hapa kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa nguvu zangu zote, kwa akili yangu yote, kwa uwezo wangu wote, na nitashawishi na wengine kuhakikisha kwamba yale ambayo Chama cha Mapinduzi yameahidi lazima yatekelezeke. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, kuna mambo mengi ambayo yameshafanywa na mengine yapo katika utekelezaji. Kwa hiyo ninachoweza kuwasihi ndugu zangu wana Matundasi, wana Chunya wote, kama tunavyoona viongozi wametoka kata zote wako hapa. Kwa hiyo hapa tunaongea mambo ya wanachunya. Tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana vizuri sisi kwa sisi, lakini vile vile na serikali yetu ambayo tumeiweka madarakani. Sisi Mwenyezi Mungu alitupa upendeleo, tuna madini ya dhahabu. Hata hapa Matundasi tuna dhahabu jamani, uongo? Wengi tumefanikiwa kupitia dhahabu hii ambayo ni neema tu iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuendelee kufanya kazi vizuri, tuendelee kushirikiana na kusikilizana. Hakuna anayejua kila kitu chini ya jua. Tutajifunza mpaka siku unazikwa, unaendelea kujifunza. Serikali imetujengea chuo kizuri sana pale Itumbi. Chuo kile lengo na madhumuni ni kuona kwamba tunaboreka kwa namna ya uchimbaji. Kama tumezoea kuchimba chimba taratibu na sululu, tunaishia tu hapa futi 8 10, sasa inabidi tufundishwe na tuonyeshwe nyenzo ambazo itatuweza tufike chini zaidi, Waweze kupata madini yaliyopo huko ili tuweze kuboresha uchumi wa mtu binafsi, lakini vile vile uchumi wa familia, lakini vile vile uchumi wa kata, uchumi wa wilaya. Mwisho wa siku unapokuja kwenye soko la dhahabu tunaweza kuchangia pato la taifa. Mpaka dakika hii Chunya tuko vizuri na tuendelee kushikamana. Chunya tunaweza. Chunya tunaweza kufanya zaidi ya hivi tulivyofanya. Mpaka sasa kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 12 tumechangia mfuko mkuu wa serikali zaidi ya bilioni 9. Tunaposema tumechangia mfuko wa serikali maana yake nini? Tunaposema tumechangia mfuko wa serikali, wanachunya tunanufaikaje? Ndio pale tunapomwezesha Mheshimiwa Rais kuamuru watendaji wahusika kwenye mifuko ya hazina kuleta fedha kukamilisha miradi kama hii ya barabara, kuleta fedha katika vituo vyetu vya afya, kwa sababu kuna kata kama Kambikatoto kule mwisho kabisa wanahitaji kituo cha afya. Kwa hiyo tunapojitahidi na sisi kuchangia pato la taifa, tunakwenda kunufaika moja kwa moja kwa kupata huduma stahiki katika jamii yetu. Kwa hiyo tuendelee kushikamana, tuhakikishe tunakuwa sehemu ya kukatazana na kukanyana sisi kwa sisi. Wale ambao bado sio waaminifu wanatorosha madini Chunya waache. Ukimwona mwenzio bado anatorosha madini, nipenyezee hiyo taarifa, nimshughulikie ili yale madini yauziwe Chunya, ili Chunya yetu iendelee kuhesabika kwenye pato la taifa. Lakini vile vile mara ambapo kile kituo kitafunguliwa kuanza kazi, tuwe wepesi kujitokeza ili tukaichangamkie ile fursa. Kuna mahala pengine hakuna fursa kama ile. Leo ni mara yangu ya pili nimefika kule. Chuo kimetengenezwa vizuri sana. Tunatarajia elimu itakayotolewa pale, wale wachache watakaoshiriki watanufaika sana. Kwa hiyo fursa itakapotangazwa tu pako wazi, tujitokeze kwa wingi, tukaweze kutumia fursa ambayo Mungu ameileta matunda kwa kupitia Itumbi. Itumbi oye! Itumbi oye! Lakini vile vile nipende tu kusema serikali ya CCM imehakikisha vyumba vya madarasa havipungui kwenye shule zetu. Wale watoto ambao walifaulu alafu bado hawajaenda shule, embu wazazi na walezi tuache huo uzembe. Tuhakikishe watoto wote wanakwenda kuripoti kidato cha kwanza kwenye shule walizochaguliwa. Hilo ni jambo la msingi sana, na tukawe mabalozi na kwa wengine tuwapeleke watoto shuleni.